Familia, vijana na wakazi wa mtaa wa Embulbul wamejitokeza hivi leo kwa kushughulika na upandaji mti kama njia ya kumbukumbu kwa Issa Mburu, kijana aliyepoteza maisha yake wakati wa maandamano ya Saba Saba yaliyofanyika eneo hilo. Shughuli hiyo ya amani ililenga kutoa heshima kwa maisha ya Issa.
Last week siku ya Saba Saba tulipoteza mmoja wetu anaitwa Issa Paul Mburu kwa maandamano. Kibahati mbaya hakuwa anafaa kupotea, lakini Mwenyezi Mungu aliamua siku yake ikuwe ni hiyo. Tukaorganize hii siku ya leo ya tarehe 19th kama kikundi ya wana forest vijana youth inajiita Oloolua Forest Youth Group, kuje pamoja tupande miti kufanya tribute moja safi ya kijana wetu Mburu.
So today here tuko hapa kwa makumbusho ya our young boy mwenye alipigwa risasi hapo Bull on Saba Saba protest, by the way. So tuko hapa kumkumbusha kwa kupanda miti na kupea pole kwa familia kwa sababu it was a sudden demise na haikuwa haja yake kuuawa. So tunapanda miti hapa at Oloolua Forest for remembrance.
Na leo tumeungana na ndugu zetu wa pande ya Kariobangi kupanda miti, na hii miti ni in remembrance of ule ndugu yetu ambaye kwamba alituacha, anaitwa Issa Mburu. Sisi tunamjua na Issa Mburu kwa sababu alirevert akakuwa Muislamu.
Today tumekuja hapa forest in memory of one of us who was brutally killed by the police during the Saba Saba protest. Leo tulikuja kupanda miti hapa kumkumbuka. We are not also not remembering him peke yake, tunakumbuka wale vijana wote ambao waliuliwa na polisi siku ya maandamano.
Na leo tumeamua kushirikiana hapa kukuja kupanda miti kwa niaba ya kijana mmoja wetu anaitwa Issa Mburu. Ni kijana, mimi ni kama mzazi kwake, kwa maana wakati anatoka kwa ujana kuingia kwa kuwa mwanaume nilikuwa na yeye, na ni kitu kinauma roho sana kupoteza kijana mdogo kwa njia ile ilifanyika kwa kupigwa risasi.
Kulingana na Abdalla Abdul kutoka eneo la Embulbul, amesema kwamba katika mila na imani ya Waislamu kuna mambo matatu ambayo hukumbusha mtu aliyefariki dunia, mojawapo ikiwa ni upanzi wa mti. Kwa mujibu wa Abdalla, mambo mengine yanayomkumbusha mfu ni elimu aliyoacha na kuendelezwa, pamoja na mtoto mwema anayemwombea dua. Upanzi wa mti hivyo unachukuliwa kama sadaka endelevu yenye malipo hata baada ya mtu kufariki dunia.
Hii kupanda miti kwa Uislamu ni kitu ambayo iko, si ati imeanza, imekuja kuanzia kitambo. Na Muislamu akikufa kuna vitu tatu huwa inabaki mtu akikufa. Kuna sadaka tuljaria na elimu yenye manufaa na mtoto mzuri. Ya kwanza ni sadaka tuljaria. Hii sadaka tuljaria ni ukiwa umetoa kitu yenye didi yake inaendelea. Mfano ukitengeza borehole au ukipanda miti au ukitengeza shule. Hii shule itakuwa hapo, ukufe uendelee kuwa hai, itakuwa na miaka mingi. So ikiendelea kutumika, wewe unaendelea kupata ile reward. So tumekuja kupanda hii miti, ile reward ya kupanda hii miti iende kwa ndugu yetu Mburu pia.
Serikali imetakiwa kuhakikisha usalama wa wananchi hasa wakati wa maandamano, huku vijana hao wakidai kwamba maandamano hayo yangesitishwa iwapo serikali ingetimiza ahadi ilizotoa vijana wa kizazi cha Gen Z.
Ile kitu tunasema ni serikali inafaa ikubali haki ya maandamano iko katika katiba na tunaruhusiwa kuandamana, hiyo ni haki yetu. So zile reforms tunataka ni polisi wakati wa maandamano, kuliko kutumia excessive force kukabiliana na vijana, wanafaa watu protect. Tunaandamana vizuri, tunapiga kelele yetu. Tukishapiga kelele yetu ifike jioni, tutarudi nyumbani na siku ishe hivyo. Lakini the time wanaleta excessive force, ndio maana kunakuwa na ile vurumai, unapata ndio tunapata hii maafa.
Sidhani hata sisi ni nia yetu kuwa kwa maandamano kila wakati, kila leo na kesho. Natumai kama serikali ingefanya ama ingefata constitution vile iko, tungekuwa mbali. Tungekuwa kila saa tuko maandamano, tungekuwa tunajenga nchi. Ila serikali imeshindwa kutusikiza.
Wakati huo huo, vijana wamehimizwa kuwa na nidhamu wanapopigania haki zao, kuhakikisha maandamano yao yanabaki kuwa ya amani, ya kistaarabu na kisheria.
Na vijana nataka kuambia tukuwe na nidhamu, We fight for our rights, and also tukipanda hivi miti we are investing in long term growth, just the way Warren Buffett alisema. About vijana, serikali naomba sana vijana ituweke kwa hii climate works, tufanye juhudi ya kupanda miti, conserve the environment, waste management, everything about the climate workspace.
Wito umetolewa kwa vijana kuchukua kura kwa wingi na kwa uzito, wakielezwa kuwa njia bora ya kuleta mabadiliko ya kudumu ni kupiga kura na kuchagua viongozi wanaoelewa na kushughulikia matakwa yao na ya taifa kwa ujumla.
Kitu imetuleta pamoja siku ya leo ni kuhamasisha vijana tuwe pamoja, kuwa kifo cha mmoja wetu Mburu kisiende bure. Kitu ya kwanza ni tuwe tunafahamu kuwa wiki iliyopita IEBC ilifomiwa na tuna uhuru sasa kuchukua kura na kuanza kujiandikisha kama wanakura. Kwa hivyo naona hii ni njia moja ya kuhamasisha vijana siku ya leo tuwe pamoja na tuweze kupigana hii vita. Inaweza kuwa walishinda ile, unajua this is a war, this is a war. And kuna battles in between. Wanaweza kuwa wameshinda hii battle moja, lakini hii war sisi vijana ama sisi wa Kenya naona tutakuja kushinda wenyewe. Kwa hivyo nahamasisha vijana tukae pamoja. Kama vita pale maandamano imeleta shida, tuchukue another plan, mtindo mzuri ya amani, tukuwe na plan yenye tunaweza peleka. Hata kama ni maandamano, tunaenda hiyo maandamano na plan ya kuleta pamoja bila kupoteza maisha yoyote ile. Namaanisha vijana watoke kwa wingi, tujiandikishe, tuchukue hii kura kwa wingi, kwa sababu hii ndo unajua vijana wengi ikiwa tunaenda maandamano kule na wengi hatuna kura, hata wengi hawana maybe hata hii ID. Kwa hivyo vijana wengi sasa hivi nahamasisha wachukue ID, ama kama hana ID waandikishe kwanza, wachukue ID kwa mapema ndio itoke haraka, kisha tuchukue kura.
Kutoka eneo la Kariobangi, eneo bunge la Kajiado Kaskazini, jina langu ni Kevin Keitany.